Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Hebu yachukue maneno haya tuende polepole. Tumesema kupita, kuishinda nchi ya uvuli wa nini? Kuishinda nchi ya uvuli wa nini? Wa mauti. Ehe, hebu tuanze. Bwana ndiye mchungaji wangu.
Wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ehe, sitapungukiwa na kitu.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Kabla tujaenda mbele hapo, una swali la kujiuliza kwenye mstari huu. Je, Bwana ni mchungaji wako? Je, unapungukiwa na nini? Unapungukiwa na amani? Unapungukiwa na upendo? Unapungukiwa na furaha? Ina maana Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa. Yeye kazi yake ni kukujaza. Kila anapokuchunga anakujaliza. Haleluya. Haleluya. Twende mtumishi wa Mungu, endelea.
Katika malisho ya majani mabichi
Kumbe Bwana anayo malisho ya majani mabichi. Katika malisho ya majani mabichi
hunilaza.
hunilaza.
Kando ya maji ya utulivu
Kando ya maji ya utulivu Huniongoza.
huniongoza. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki.
Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza Katika njia za haki. Hebu unaona. Katika njia za haki. Je, wewe unazo njia za haki? Njia zako unazotumia kutafuta maisha, kutafuta pesa, kupata maendeleo, je, ni za haki? Halo? Halo? Hebu anasema katika njia za nini?
Za haki.
Za haki. Ehe.
Kwa ajili ya jina lake.
Turudie hapo.
Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki Kwa ajili ya jina lake. Ina maana Bwana anapokuwa mchungaji wako anakuongoza kwenye njia za haki kwa ajili ya jina lake, sio kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya mtu. Unajua kuna saa mtu anafanya vituko alafu Mungu wake anatukana, sio kanisa lake. Mungu wake anaaibika, sio mchungaji wake. Hata mchungaji akifanya vituko saa nyingine sio washirika wake wanaaibika, Mungu wake anaaibika, anatukana Mungu wake. Ndio maana maneno mengi ya watu wanakuwa wanasema, si huyu ni mtu wa Mungu, mbona anafanya haya sasa? Hawasemi huyu ni mtu wa kanisa, wanasema huyu si ni mtu wa Mungu. Yesu anatakiwa awe mfano, mbona yeye ndiye anafanya ya namna hii? Kwa hiyo ndio maana Mungu kazi yake anakuchunga wewe ili katika njia za haki akuongoze wewe utembee katika njia za haki. Kama unampenda Bwana Yesu nisikie tena amina.
Amen.
Nisikie tena amina.
Amen.
Ehe.
Naam.
Naam.
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Nijapopita, huo mstari wa ngapi?
Wa 4.
Naam, nijapopita. Hebu sema nijapopita.
Nijapopita Bonde.
katika nini? Katika bonde
la uvuli wa mauti.
La uvuli wa mauti.
Sitaogopa mabaya.
Sitaogopa mabaya. Ehe.
Kwa maana wewe, upo pamoja nami.
kwa maana wewe Upo pamoja nami.
Gongo lako na fimbo yako,
gongo lako na fimbo yako Vyanifariji.
vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu,
waandaa meza mbele yangu
machoni pa watesi wangu.
Machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta,
umenipaka mafuta kichwani pangu,
kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Na kikombe changu kinafurika.
Hakika,
hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa.
wema na fadhili, zitanifuata, siku zote za maisha yangu, nami nitakaa,
Hebu sema nitakaa.
Nitakaa.
Ehe.
Nyumbani mwa Bwana, milele.
nyumbani mwa Bwana Milele.
Amen.
Amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi. Sasa ni maneno machache lakini yamebeba maisha yako yote mpaka mwisho. Yamebeba maisha yako yote. Kumbe Bwana akiwa mchungaji wako, unatangatanga vipi kuacha kanisa? Bwana akiwa mchungaji wako, unatangatanga vipi kuacha kanisa? Bwana akiwa mchungaji wako, unatangatanga kutafuta mafuta mengine wapi? Bwana akiwa mchungaji wako, utakaa nyumbani mwake milele. Haleluya. Haleluya. Utakaa nyumbani, anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya.
Maana Mungu ajivunii mtu anayesema mimi nina miaka 40 kwenye imani. Mungu anajivunia mtu ambaye ana mawazo, sema ana mawazo ya kukaa nyumbani mwa Bwana miaka yake yote. Kuna watu leo unaweza kukutana alishaanguka, amebaki mlokole wa nyimbo. Ukikutana naye barabarani anaimba tu Bwana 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 wa majeshi tunaye. Bwana Bwana Bwana. Nilikuwaga mwimbaji mimi, acha tu siku hizi nipungue. Nataka nianze kusali. Tumebaki na walokole wa namna hii. Ukimkaribisha kuombea chakula, mlokole aliyerudi nyuma, utasikia Baba, katika jina la Yesu nakamata mapepo yote Baba yanayofanya chakula kiishe kwenye meza Baba, katika jina la Yesu. Unasema amen. Anasema acha nikuaga naomba, acha sasa hivi niishe. Kwanza nataka nianze kumrudia Mungu wangu. Kumbe unajua umemwacha. Haleluya. Kuna nini kinafanya uondoke katika uweponi mwa Bwana? Kuna nini? Kwa sababu anasema ikiwa Bwana atakuwa mchungaji wako, wema na fadhili, hebu sema wema na fadhili za Bwana zitafanya nini? Zitakufuata, sio siku moja. Kama unavyokaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, ndivyo wema wake utakufuata siku zote za maisha yako. Haleluya.